So even as you walk in salvation, ni vizuri ujifundishe kuishi bila kuweka moyo wako kwa chochote. Live like a sacrifice. Like a somebody, you know a sacrifice dies. Sadaka ukufa. Sadaka ya kuteketezwa haiishi. Hallelujah. Hauwezi teketeza kondoo halafu atokee the next day akuwe anakuambia, "Hey, na ni urajini wega ila ulinichoma vizuri jana." Hakuna. Ile ulichoma inakwisha. Hivyo ni kusema kuhusu maisha yako, kama ni kuhusu pesa, chomeka ukwishe. Iwe pesa si kitu kwako. Hey, Mungu awasaidie. So katika life unabidi udevelop tunda la Roho. Lakini baada ya nao kuna watu wengine kanisani, tunda la Roho liko, mtu ana upendo genuine. Oh, hallelujah. Mtu hana kubeba watu, msamaha akikusamehe amekusamehe akamaliza. Mtu hata ukimkosea anakusamehe kabla hujaomba msamaha, anakuambia brother, naelewa wewe ni mwili, ni nyama na ni matope na damu. Usijali brother, nimekuelewa na nimekusamehe. Lakini mtu shida zile ako nazo hazina hesabu. Anasumbuka, anateseka because ana character lakini hakuna power. Amen. Kuna daimono hautafukuza kwa vile umeokoka sana, umejitakasa mpaka ukatakasika, mpaka malaika wanashindwa unafanya nini duniani. Mpaka wanaambia Mungu, si utuletee yule akuje huku, maana utakatifu wake unakubalika. Unakubalika standard za mbinguni, lakini hauna power, ni utakatifu peke yake. Kuna mapepo itakuchezea kila siku. Huwezi oza msichana yako kama vile Wakikuyu wanaoza, alafu unafikiria ati baadaye atakuwa tu Mkristo mzuri. Ndio wewe huyo umetafuta wazee wengine wako na movie nyingi kuliko nywele hizi zingine. Ndio wanaongea kwa niaba yako, wamekunywa karobo na nini asubuhi badala ya kunywa chai. Ndio wanaongea wakigogesha mkwajo. Leo goko le. Hapa kwetu mtu analetaga buzi sijui kapi, anaitishwa. Hizi buzi unasema msichana aitishiwe, ni za wapi? Nani alihesabu? Mlikuwa na yeye akianza hiyo mahesabu ya buzi 40? Ushawahi jiuliza maswali, hii buzi inaitishwa ya kike na ya kiume, zinaitishwa za nini? Elewa mambo na kanisa, tufunguke macho. Mbuzi hizi ni sadaka, ni kafara, na sisi hatuna kafara iliyobaki ya kutoa ya damu ya kawaida. Kafara yetu ya damu ni Yesu Kristo. Oh, sijui Musa alitoa mahari, oh, sijui nani. Musa alitoa, enda uangalie alitoa nini? Ibrahimu alitoa mahari, imeandikwa alitoa mahari nini? Haijaandikwa mbuzi wawili, sijui anga akachinja, kuguraria, sijui nini, gutinia kiande. We, jiroge tu. Alafu ukianza kufa na magonjwa unaanza kusema hii ni pepo, sielewi ilinisikia wapi? Pastor Oba. Hatutakuombea, utakufa tu hata tukikuombea. Maana ulifufua kisima usichojua. Salimia hiyo Mkikuyu imekaa karibu naye, mwambie thiĩ na mbere ni ukuona ũrĩa ũkuona. Endelea tu, ukipatikana usiseme hatukukwambia. Hizi mila ninasema hivi kwa sababu unapaswa utafute Mungu katika kila kitu unafanya. Utamshinda shetani kwa kusimama. Kuna mambo utabidi ufuate, uweke mikakati, useme I belong to Jehovah. If there is a pathway, it is a pathway of Jehovah. Angalia majina pale katika naming ya mtoto, makaribisho. Niliwaambia mtoto anakaribishwa na nani? Ndio ninasema hivi, Mungu akusaidie kwa sababu mambo haya nasema it's a bit controversial, but it is important for people to begin to understand. Because we must set the church free through these controversial things. Glory be to God. We cannot allow the devil to continue humiliating the church. Unajifungua mtoto, mtu ya kwanza kupigia simu ni mother-in-law, umezaliwa. Amezaliwa nani? Mother-in-law umemzaa. Nani alizaa mama yake? Hakuna mtu uzaa mama yake. Mama alizaliwa miaka ile alizaliwa. Huyu ni mtu mgeni umezaa hapa. Na hafai kuwa na connection na mother-in-law. Atabeba magonjwa ya mother-in-law. Kile kitakula mother-in-law kitamkula. Let me give you my personal testimony. You know these things I siku purpose kuambia. My aunt was married just here in Njoro, not even Njoro. Naishi hapa. Hapa tu karibu. Now her name was Julia and Wamboi, of course. My sister, my younger sister, Yuko, Anaitwa Julia Wamboi. So kuna majina mengine ya Kikuyu ilikuweko, oh, sijui anaitwa nani fulani fulani. So one day mtoto huyu akiwa mdogo, mimi nimeokoka tu, nimeanza kufuata Mungu, sijasikia mafundisho kama hii na kufundisha. Wakati nasikiza siku moja, dadangu alikuwa na shida ya jicho moja, ilikuwa linatoa machozi na uzaa throat day and night, mpaka akawa na line. She is darker than me, so you can imagine a dark lady ukiwa unaona mstari hapa ya machozi vile inatiririka mchana na usiku. Siku moja nikasikia my grandmother and my mother and my father they have a discussion. Na sikumbuki kama ni nyanya yangu nisikia akisema huyu, let me use Kikuyu a little bit. Ngeigua mauga uyu ahana mutuo, ona mutuo maitho make matũraga marĩraga. Anakaa kama namesake wake, maana macho yake yaliishi hivyo. Hasira ya Mungu ikawaka katika moyo wangu. Sijui mambo haya, hata sijawahi sikia mafundisho kama haya. Sijui jina linaweza beba kitu. Nikasikia nimekasirika, nikaenda kanisani. Hiyo ilikuwa kama either Friday or Saturday. Sunday nikaenda kanisani, nikapiga magoti bila knowledge, bila understanding. Nikaambia Mungu, Mungu, hata kama ni nini ilifanywa, ninakataa dada yangu kuishi na machozi kama shangazi yangu. Nimekataa, nimevunja. Let me tell you this, within 2 weeks jicho la dada yangu lilikauka, na kutoka hiyo siku ni mzima mpaka siku ya leo. I'm talking about 22 years ago. Hear what I'm telling you. Jina litabeba mambo. Nimeombea mtu mwingine akaniambia hata usisumbuke. Hii kitu unaniambia nimeelewa. Maana mtu aliyeitwa kama mimi na mwingine aliyeitwa kama mimi tunabeba kitu the same. Wakati mtoto anazaliwa, hii majina mnasabazia yeye atabeba kila kitu iko kwa hiyo nyumba. Na kama uamini jina linaweza beba kitu, uliza mtu anaitwa nani? Jabezi mkionana. Umuulize jina lilimbebea nini? Uchungu mtupu.